والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli, watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Visa vya Maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala jami'i sahabatihi al-akramin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alayna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inni ahbabtu sahabata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam asdaqa al-hubbi wa a'maqa, fahabni yawm al-faza'i al-akbar li ayyin minhum, fa innaka ta'lamu anni ma ahbabtuhum illa fik ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulianza katika maelezo ya sehemu iliyopita kumzungumza mmoja kati ya masahaba waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kupeleka kwa wafalme. Kama inavyojulikana kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliandika barua kadhaa kuwapelekea wafalme tofauti tofauti waliokuwa wakati huo. Tukasema mmoja katika hao waliobeba barua za Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ni sahaba aliyekuwa ajulikana kwa jina la Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardha. Tukaeleza jina lake na tukaelewa kuwa laweza kutemkwa sampuli mbili, ima kwa dali kutia fataha ama dali kutia kasiri, Dihyata ama Dahyata ibn Khalifata ibn Farwata, kwa mujibu wa nasaba tulivyoeleza, mpaka kufika kwa Banu Amir ambalo ni tumbo linalotokana na Bani Kalb lililotoa matumbo mengi ambayo yajulikana katika jamii ya Kiarabu. Tukazungumza kuhusu Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardha, kwa kuwa habari zake nyingi kabla ya kuingia katika Uislamu, wengi katika ulama wa tarehe wasema kwamba la naarifu shay'an an akhbarihi qabla al-Islam, hatujui kitu kutokana na habari zake kabla ya kuingia katika Uislamu.
Kama la naarifu sanata maulidihi, kama vile ambavyo kwamba hatujui mwaka aliozaliwa. Hilo ikiwa ni grupu la kwanza. Grupu la pili ikiwa wako ambao wametaja baadhi ya akhbar za Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi kabla ya kuingia kwake katika Uislamu, imma kwa njia ya kutia illa utume Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ama kuthibitisha utume Bwana Mtume Muhammad. Tukaeleza kuwa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi aliweza kushuhudia vita vya Uhud na vilivyofuata baada yake, lakini hakushiriki katika vita vya Badri. Kauli ya pili ikiwa ni Sayyidina Dihya vita alivyoanza kushiriki vya jihadi ni vita vya Al-Khandaq, lakini la sawa tukasema kuwa ni kuwa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alianza kushiriki kuanzia vita vya Uhud mpaka vita vyote Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyokwenda kupigana. Namna hii ndivyo alivyopata Sayyidina Dihya utukufu wa kuwa ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na utukufu wa kupigana jihadi chini ya bendera ya Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, na ikawa leo azungumzwa katika tarehe kwa kuwa yeye ni mmoja kati ya masahaba waliobeba barua za Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Hayo yakiwa ni maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kusimama nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah taala tukizidi kuendelea kumzungumza Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, baada ya muda usio mrefu turudi katika maelezo yake, usiwe mbali. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimtuma huku akibeba barua yake kumpelekea Kaisar adhimu Rum, Kaisar ambaye alikuwa ndiye mtawala wa Ar-Rum. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alipata utukufu kama hono na akaweza kusajiliwa katika tarehe kwa kuwa aliweza kuitekeleza barua kama hiyo na kuifikisha mpaka huko. Kabla ya kuizungumza barua yenyewe ilikuwa yazungumzia nini, na kabla ya kumzungumza huyo aliyepelekewa alikuwa ni mtawala aina gani, na kabla ya kuzungumza Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alibeba vipi barua hiyo, na kabla ya kuzungumza aliyekuwa ameandika ama mwandishi wa Bwana Mtume Muhammad kuiandika barua hiyo alikuwa ni nani, kalamu iliyotumika ni ipi. Kwanza tuishi katika suala hili. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awe atampatia Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi barua ya kumpelekea Kaisar, asimpatie Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali wala mwingine yote katika masahaba, ikawa atampatia Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi? Ukitizama mabalozi wote hawa Bwana Mtume Muhammad, hawa ambao tuishi nao katika mfumo kama hono wa chini ya unwani ya hamalati rasaili Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ukiwatizama Mtume aliwachagua, kwanza walikuwa ni watu wenye busara, pili ni watu mashujaa, tatu walikuwa na uzoefu mkubwa katika mambo kama hayo, nne walikuwa na uzoefu wa kuweza kuzijua njia ambazo zitaweza kuwafikisha kwa njia ya usalama na ya wepesi kule ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ataka barua yake ifike. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa amjua Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi ni mtu aina gani. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi Biladu Sham, sehemu ambazo zilikuwa ziko chini ya Kaisar ambaye ni Adhimu Rum, njia kama hizo na sehemu kama hizo zilikuwa si geni kwake yeye Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi. Alikuwa ni bwana ambaye ataraddad baina Sham wal Hijaz, kati ya Sham, biladu Sham na Hijazi, katika msafara wa kuweza kufanya biashara, kibeba bidhaa kutoka huku akazileta sehemu kama hizo. Ukitaka kulijua hilo, rudi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Jumu'ah, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. Wa idha ra'aw tijaratan, pindi wanapoona biashara, au lahwan, ama pumbao, infadhu ilaiha, hulikimbilia, watarakuka qaima, wakakuacha wewe Muhammad umesimama. Qul, sema uambie, ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, yaliyoko kwa Mungu ni bora kuliko pumbao na biashara. Wallahu khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye bora wa wenye kuruzuku. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa afanya kazi kama hiyo ya kubeba biashara, msafara wa biashara, akitoa sehemu za Sham, akipasua njia hizo mpaka kuja katika sehemu za Hijaz, na Hijaz ikizungumzwa ikijulikana kuwa ni Makka na Madina. Ameingia katika mji wa Madina na msafara wake wa biashara, na ikiwa ni siku ya Ijumaa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yuko katika msikiti wa khutubu. Njaa watu imewabana, hakuna chakula, mahitaji yale ambayo kwamba ni dharura katika maisha yao wakawa hawayapata kwa siku kadhaa. Na miongoni mwa alama ambazo zilikuwa zimewekea, miongoni mwa alama ambazo kwamba zilikuwa zimewekwa kujulisha kwamba kuna msafara wa biashara umeingia, ni kupigwa ngoma ama kupigwa matari, adaf, kama wanavyozungumza ulama wa tarikh ama mufassirin, ambalo walikuwa wakiliita Allahu pumbao. Wakasikia tayari ngoma zimeanza na nyimbo zaimbwa kuonyesha kwamba kuna msafara umeingia. Kama yanavyozungumzwa hayo katika riwaya ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah iliyoko katika As-Sahihaini, katika Bukhari na Muslim, akisema Sayyidina Jabir, bainama nahnu nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulipokuwa tusali pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, dhikrul kulli bi iradati al-juz'i, kutaja suala la sala mzima kupendelea kifungu fulani katika ibada kama hiyo, nacho ilikuwa ni kifungu cha khutba ikiendelea. Asema tulipokuwa tuko katika hali hiyo, idh aqbalat irun tahmilu ta'aman, mara ukaja msafara ambao umebeba chakula. Faltafatu ilaiha, jamaa wakauzungukia msafara kama ule, wakawauendea, hatta ma baqiya ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam illa 12 rajulan, kiasi cha kuwa hakukubakia katika msikiti pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam isipokuwa watu 12 peke yao. Ikateremka aya kama hii kuonyesha kuwa ikiwa lengo lenu la kwenda huko nje ya msikiti na kumwacha Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam katika msikiti wa khutubu ni biashara iliyoingia mosi. Ama ikiwa lengo lenu ni kusikia hizo ngoma na matari yanayopigwa na nyimbo zinazoimbwa zimewapumbaza mkaziendea, basi mujue ya kuwa yaliyoko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko hiyo lahwi na hiyo tijara. Ulama aya hii wametolea istidlali nyingi. Mmoja katika istidlal walizozizungumza katika aya kama hii ni kuthibitisha kuwa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, sahaba tunayemzungumza radhiallahu ta'ala anhu wa ardha, sababu ya kupelekwa kwa Kaisar kupeleka barua kama hiyo ni kwamba njia kama hizo alikuwa zijua, kwa sababu hono msafara wa biashara ulioingia ulikuwa ni msafara wake yeye Sayyidina Dihya. Yeye na watu wake wakawa wameingia katika mji wa Madina, na huku ibada yaendelea na wakipiga ngoma, na hapo ni kabla hajaingia katika Uislamu. Miongoni mwa istidlali ambazo zungumzwa kwa njia ya kupata faida ni kwamba katika Uislamu hatukukatazwa kufanya biashara. Katika Uislamu hatukukatazwa kupumbaa na kusikia nyimbo mzuri mzuri ambazo hazipelekei katika haramu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa hakutumia tamko la kuharamisha, bal alitumia tamko la afdhalia. Qul ma 'inda Allahi khairun, waambie yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko lahwi na atijara. Bal baadhi ya ulama waeleza kuwa biashara ni miongoni mwa mambo bora katika Uislamu yanayotakiwa yapatikane, na lahu, pumbao na kusikiliza nyimbo mzuri ambazo zitamfurahisha mtu nafsi yake ni katika mambo bora ambayo yatakiwa yapatikane katika Uislamu. Ila tu ni kwamba yaliyoko kwa Mungu ni bora zaidi kuliko hayo mawili, kama aya ilivyosarih waziwazi, wa idha ra'au tijaratan, wanapoona biashara, au lahwan, ama pumbao, infadhu ilaiha, hukimbilia. Rudi katika tafsiri nyingi utizame lahwa iliyokusudiwa hapo ni kitu gani, walikuwa wakipiga ngoma ama wakipiga matari na wakiimba. Sasa kuiendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akapatiwa mwongozo wa aya kama hii awaelezee, kwa kuwa wakati ni sala imesimama, wakati ni khutba yaendelea, basi hizi huwa ni bora zaidi kuliko zile ambazo nyinyi mmeziendea. Bimaana zile ambazo mmeziendea sio kuwa zina makosa katika Uislamu, bal ni vitu ambavyo vakubalika katika Uislamu, biashara na kupumbaa, lakini kwa wakati wake. Kila kitu kiwe kina wakati wake, kila kitu kiwe kina mipangilio yake. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, ikawa yeye ni mmoja katika walioingia, bali yasemekana kwa kuwa hono msafara wa biashara ulikuwa ni msafara wake yeye Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, kuthibitisha kuwa ni bwana aliyekuwa akitaraddad baina biladi Sham wal Hijaz, kati ya miji ya Sham ambapo kwa wakati kama hono ilikuwa iko chini ya Kaisar ambaye ni adhimu Rum, mmoja katika watawala ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikusudia kuandika barua ya kuwapelekea na akapatiwa Sayyidina Dihya. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi kazi kama hiyo hakuiacha mpaka ikiwa ameingia katika Uislamu, na ndiyo mmoja katika sababu za kupatikana saria katika ghazawat, katika vita. Ukisikia saria ni kipote ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amekitoa kukipeleka sehemu fulani, kuregesha haki fulani, ama kupeleka ujumbe fulani. Pana saria ambayo ilijulikana katika tarehe kwa jina la Sariyatu Hisma, Hisma ikiwa ni sehemu. Kipote kama hiko, lengo la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kukitoa ni kwenda kukomboa na kulipa kisasi cha unyama alofanyiwa Sayyidina Dihya alipokuwa arudi kutoka katika biladi Sham, watu wakampokonya mali yake.
Nisikiliza. Kwa leo tukome hapa, tuone saria hiyo ya Hisma ilikuwa yaongozwa na nani na yalifanyika yapi kufanyiwa Sayyidina Dihya, tupate mwongozo wa kutupeleka katika kuelewa na kufahamu yapi ambayo Sayyidina Dihya aliyafanya baada ya kujua kwamba yeye alikuwa na uzoefu wa njia kama hizo za kumfikia Kaisar. Tukuombe Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.